Imani inaponya. Kila mtu anaamini kitu chake, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika, watu wengine wanashirikisha na imani za kishirikina kwa vile ambavyo wao wanaamini ama wameona ama wamesikia sehemu. Lakini kumekuwa na hali ya kawaida tu kwa mchezaji ama mtu yeyote kazini kubadilika muonekano wake, ima yeye ama vifaa ambavyo anavitumia kutokana na imani yake. Tumeona kuna baadhi ya wachezaji walianza akiwa na rasta, lakini baadaye wakaja wakanyoa rasta zao. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakisuka lakini baadaye wakaja kutoa misuko yao. Lakini kuna wale ambao walikuwa na nywele lakini baadaye wakaja kunyoa vipara kabisa. Lakini kuna wale ambao walikuwa na nywele za kawaida lakini baadaye wakaanza kupaka bleach. Hii inatokana na vitu viwili. Cha kwanza imani, kila ambacho yeye anakiamini, lakini cha pili ni muonekano, labda ameona akiwa hivi atapendeza zaidi. Imekuwa ni kawaida hasa kwa soka la Afrika. Kuna wale ambao wanaamini kwamba kuna baadhi ya namba za jezi mgongoni zinakuwa ni changamoto, na kweli wanabadilisha na wanakuwa hatari zaidi. Lakini kuna wale ambao walianza na nywele lakini baadaye wanakuja wanatoa nywele, wananyoa vipara, wanakuwa ni hatari zaidi. Imani hii inaweza ikawa imani ya kidini, yani imani ya kiroho, lakini pia inaweza ikawa imani za kishirikina, kwa maana ni maagizo kutoka kwa waganga. Baada ya kutanguliza hili, tumemwona Prince Mpumelelo Dube amenyoa kipara, yupo tofauti na alivyokuwa zamani. Kila mtu alizungumza lake, lakini mimi nilinyanyua simu yangu moja kwa moja kuwapigia baadhi ya watu wa karibu ambao wao walinipa majibu kwa nini Prince Mpumelelo Dube ameamua kunyoa kipara. Je, ni imani ama muonekano? Lakini kwanza subscribe Off Pitch TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the voice of miracles. Sasa twende moja kwa moja kujua ni ipi sababu ya Prince Dube kunyoa kipara. Lakini baada ya kupa taarifa ya Dube, ipo taarifa njema kumuhusu Clement Mzize, naye amerejea, huenda tukamuona kwenye mechi dhidi ya Silver Strike. Sasa twende sambamba kuanza na taarifa ya Prince Mpumelelo Dube. Safari ya mshambuliaji kiongozi wa klabu ya Young Africans Prince Dube kutoka muonekano wa zamani, yani kuwa na nywele mpaka kunyoa kipara. Dube ameamua kunyoa kipara ili kuwaonyesha Silver Strike kuwa sasa wana hasira zaidi na wanahitaji ushindi. Miongoni mwa maswali ambayo Dube aliulizwa ni kwa nini amenyoa kipara, lakini Dube alijibu hivi: kunyoa kipara sio fashion tu, hata mashabiki wa soka wanataka kuona unafanya nini uwanjani, sio kuleta ubisho ndani ya uwanja. Yaani akiwa na maana ya kwamba amenyoa ili kuonyesha kwamba yupo tayari kwa ajili ya kazi na sio kubaki na nywele kuonyesha ubisho, kwa maana anajua hajaanza vizuri msimu huu, kwa hiyo ameamua kuwa na muonekano tofauti. Kwa hiyo yeye amesema sababu za yeye kunyoa sio fashion, bali ni kuonyesha userious. Sasa wewe unaweza ukadondosha komenti hapo chini. Ni kweli watu wenye vipara ni serious sana, ama watu ambao wanafuga nywele wana ubrazameni vile ambavyo yeye Prince Dube ameamua kusema hivyo. Lakini pia Prince Dube katika mechi ya marudiano amesema lazima washinde ili kuweza kufuzu kuingia hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Hata hivyo pia alisema anaomba apate namba katika mchezo huo ili kumuonyesha kocha wa muda Patrick Mabedi kuwa anastahili kuwa mshambuliaji kiongozi wa timu hiyo. Dube baada ya kuona Clementino Mzize amerudi kuwa fit, na yeye ukiangalia pia amekuwa hapati nafasi ya muda mrefu kuonyesha uwezo wake kwenye kikosi cha Young Africans, lakini hii hana wa kumlaumu zaidi ya kujilaumu yeye mwenyewe, kwa sababu miongoni mwa nafasi ambazo alikuwa akizipata bado ameshindwa kushawishi. Kwa hiyo ameamua kunyoa kipara ili kuonyesha userious, lakini pia ameomba aweze kupata nafasi kwenye mchezo huo ili aweze kuonyesha. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mkijiuliza Dube kanyoa kipara, labda mganga wake kafanya nini na kadhalika, basi mlikuwa mnaamini vitu tofauti na vile ambavyo yeye amesema. Lakini haya ni kumuhusu Prince Mpumelelo Dube. Nipo na taarifa kutoka kwa Clement Mzize na klabu yake Young Africans baada ya kukaa nje kwa muda mrefu. Unaweza ukasema kuwa hii ni habari njema kwa benchi la ufundi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa ujumla, Habari hiyo inatokana na ripoti ya madaktari wa timu ya Young Africans kutoa matumaini kwa mshambuliaji Clement Mzize kurejea uwanjani. Mzize aliyekuwa na majeruhi na kuwa nje ya kikosi cha Young Africans kwa miezi miwili, anaendelea vizuri na mpaka Jumamosi atakuwa fiti kwa 100% Kurejea kwa nyota huyo kutawapa matumaini mashabiki wa Young Africans. Prince Mpumelelo Dube, Clementino Mzize alikuwa na majeraha kumbe miezi miwili iliyopita, licha ya mechi kadhaa ambazo alicheza ilikuwa ni kama anajitonesha. Kwa hiyo tunaambiwa yupo fiti na atakuwepo katika mchezo dhidi ya Silver Striker. Mpaka sasa madaktari wanasema ana 80%, lakini mpaka itakapofika siku husika, yani kwa maana leo katika mchezo atakuwa fiti na ataanza, alisema moja ya viongozi wa klabu ya Young Africans. Clement Mzize ambaye kwa sasa ndiye kipenzi cha mashabiki wa klabu hiyo atakuwa katika mechi dhidi ya Silver Striker na inasemekana kwamba tayari yupo fiti na yupo tayari kuweza kuwavaa. Ni mwalimu tu yeye Moberi kuweza kumpa nafasi. Pamoja na mashabiki kuingia bure uwanjani, bado anaweza kukaa kabisa kimya, kitu ambacho Clement Mzize yeye anakisema kwamba pamoja na wachezaji kuingia bure, lakini kukaa kimya ni kuikosea heshima klabu yao ya Young Africans. Hivyo basi wanastahili wakiingia waweze kuwapa moyo, nguvu na morali ili kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo dhidi ya Silver Strike. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa iliyopo, kwa maana Prince Dube ameamua kunyoa kipara, lakini Clement Mzize amepona majeraha yake. Nani ataenda kupata nafasi? Lakini tukumbuke Andy Bobo Boyeli yeye yupo fiti kalikiti. Young Africans ya magoli pengine labda inarudi baada ya wote kuwa fiti na kuwasubiria Silver Strike. Mimi kama Mtanzania naamini klabu ya Young Africans watafuzu kwa ushindi wa kishindo kutokana na userious na kile ambacho tumeona wapo nacho. Ni kitendo tu cha kusubiri na kuona nini ambacho kinaweza kutokea. Lakini kwa mengi zaidi hakikisha tu una subscribe Off Pitch TV na unapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnahabarika kupitia Off Pitch TV. Lakini wewe ambaye una biashara yako na unataka tukutangazie, basi namba ya simu hiyo hapo ambayo unaiona, ama tu kwa faida ya kusomea ni 0711659593. Tucheki kwa namba hiyo, alafu utashare nasi kwa njia ya WhatsApp aina yako ya biashara na tangazo gani ambalo unalitaka. Je, unataka tangazo la video, unataka tangazo la picha, chochote ambacho unakitaka basi utashare nasi, alafu uzuri bei utapanga wewe, sio sisi. Yaani unasema kile ambacho unakitaka, alafu unapanga na wewe bei yako ambayo unataka na kwa muda gani, kwa wiki moja, kwa mwezi, miezi mitatu, miezi sita, tisa ama mwaka. Sisi tupo hapa kuweza kukutangazia biashara yako na faida ambayo unaipata ukitangaza nasi biashara yako kwa YouTube, basi kuna ofa ambao pia tutakutangazia kule Instagram pamoja na Facebook na TikTok bure kwa namba yako hiyo ya simu ambayo utaiweka, alafu utasubiri tu wateja waanze kukupigia. Miongoni mwa watu ambao tayari tunafanya nao biashara wapo na ushahidi ambao wao wameona nini ambacho tumeweza kukifanya. Hivyo basi ni wakati wa wewe kusubscribe na kutangaza na biashara yako nasi Off Pitch TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnapata yale mengi ya kimichezo. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.